Tumetizama maeneo yote tulikopita ni kwamba zao la mchikichi linafanya vizuri zaidi maeneo yenye bonde. Hii ina ishara ya kwamba mchikichi nayo inahitaji maji. Sasa inapohitaji maji maana yake ni nini? Inahitaji muda wote ili itoe mazao yaliyo bora, lazima na maji hayo yanapatikana kwa maana ile. Sasa ni nia yetu sasa tutizame namna gani ambavyo sisi Wizara ya Kilimo tunaweza tukasaidia ninyi JKT kuweza kupata irrigation scheme. Sasa ni vyema nimemwambia mtaalamu hapa Meja Mwakabole aangalie namna gani ambalo sasa ataweka, kama ni light up mtaandika light up ije kwa utaratibu wenu, kama itakuja kwa utaratibu wa kawaida inaweza ikaja kwa general, ikija kwa general basi iletwe kwangu, kwamba pale nitakapokuwa na mimi pengine nimeongea na wadau na watu gani, wakinipatia basi hata irrigation schemes 5 basi moja niilete hapa, na hiyo inawezekana kabisa.
Ndio mheshimiwa. Tunashukuru sana mheshimiwa.
Na pale nitakapokuwa nimeshapata majibu mazuri, basi na mimi nitamleta wataalamu wangu wa irrigation ili waje wa survey, alafu wanipe ushauri kwamba ni namna gani tutakapokuwa tunaweza maji tunaweza kuwa tunayatoa ziwani na chanzo kizuri, tunapeleka sehemu kwenye highest point, yakitoka pale anashuka shambani kwa gravity.
Nimeshukuru sana.
Na hapa tunao umeme, sababu tunajaza, labda mnaweza kuweka tanki kubwa hata la lita labda 200,000 ikakaa somewhere pale juu. Tukilijaza lile, maana yake hatuwezi kuyatumia maji kwa siku moja, yatakuwa yanashuka labda kwa drip irrigation. Kwa hiyo mmea unaweza kuwa unapata maji kidogo kidogo, unaona kama ni kidogo, lakini siku ya siku yale maji yanakuwa nasi yanasaidia sana katika kuinua hilo zao. Kwa hiyo tuwasiliane namna gani ambavyo unaweza, kwa sababu mimi niko na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambayo ni moja ya taasisi yangu, ninao wataalamu, nina equipments. Sasa ni swala la kuangalia tu, kwa maana kwamba mkinichokoza hili na mimi nichokoze, si ndio?